Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mastaa wengine ambao pia wameweza kufunguka bwana kuhusiana na jambo ambalo mwanadada Naira ambaye anajulikana kwa jina hilo la Naira kutokana na tamthilia ambayo anaigiza ya Jua Kali. So jana aliweza kushare experience, aliweza kushare vipigo, aliweza kushare manyanyaso ambayo aliyapitia kipindi yupo na mpenzi wake. Anasema mpaka alipigwa siku moja akiwa na ujauzito wa miezi 8, na anasema kwamba huenda hicho kipigo kimepelekea mpaka sasa, kwa sababu jana alijifungua mtoto, lakini kwa bahati mbaya yule mtoto akajifungua amefariki. Kwa hiyo bwana, ni huzuni kwa kweli. So anadai huyo mwanaume alikuwa ni katili sana, na anadai ameachana naye rasmi toka siku ya jana. Hataki faraja yake, hataki nini chake, kwa sababu jamaa baada ya kuonekana sasa huyu mwanamke amefiwa na mtoto, jamaa akaanza kujirudisha na kuwa karibu naye. Wakati unaambiwa jamaa alimwacha hospitalini akaondoka, alikuja saa 3 akaondoka saa 5. Mwanamke anasema kwamba alikuwa anapitia katika hali ngumu sana, kidogo sijui ashikwe degedege, sijui degedege, sijui ni nini, yani katika tu kuhangaika kule kujifungua nadhani. So jamaa akaondoka akamwacha mwanamke huyu katika hiyo hiyo hali. Alafu jamaa mwanamke amejifungua saa 10 alfajiri, mtoto amefariki, anapigiwa simu mwamba apokei. Ametoka pale saa 5, saa 10 anapigiwa simu, mpenzi wako amemwacha hospitalini, lakini amepigiwa simu apokei. Ya, anapigiwa mpaka saa 3 za asubuhi jamaa apokei. Alafu jamaa sijui saa ngapi anajitokeza na anakuja anasema toa pole sana. Yaani unajua zile. So mwanamke anasema sitaki pole yako, vipigo ambavyo ulinipiga, manyanyaso ambayo ulinipitisha siataki kabisa. Sasa hapa bwana, hapa naona watu wamekuja na kuweka komenti zao. Lulu Diva hapa amekuja na kusema kwamba pole sana da, Allah atakusimamia kwenye kipindi hiki kigumu. Unaona bwana, Allah atakusimamia katika kipindi hiki kigumu. Huyu hapa akaja akasema kwamba nyie wenye network ya watu amkeni, msaidieni aweze kukutana na watu wa ushauri na saha ili aondokane na fikra ya mauaji. Then mkutanisheni hata na mawakili wasomi asaidiwe kisheria. Anasema kwamba huo ni ukatili, dunia ijue na huyo aonyeshwe sheria ili iwe funzo, sio kuposti bila hatua. So watu wanamuomba pia watu waweze kumkutanisha huyo dada na wanasaikolojia wamuweke sawa kiakili, kwa sababu kwamba utayari wake ndio utakaompa ushindi au kumfanya aendelee kuteseka, hata akiletewa wakili au mwanasheria wa dunia. Kama Zai mwenyewe hajawa tayari kujisimamia na kutoka kwenye hilo dimbwi la blind love, itakuwa ni sawa na bure, na mwishowe wataonekana wachonganishi wote. Dora pia ni ambaye yuko pia ni mwana tamthilia mwenzake amekuja na kuambia be strong, Mwenyezi Mungu amekulipa hili akijua amekupa hili akijua unaliweza. Anajiita Trick Love akaja akasema ifike pahali kiwango cha kuvumilia kiendane na what you receive from that person. Anasema kwamba my meaning is, kwamba maana yangu ni kwamba if you give up, kwamba if you give out love to someone, you should receive love in return. Being patient, it's a sound good but not in such a way. Guys outside there, anasema you can meet incredible person inshallah who knows how to treat woman like queen. Kwamba nimeumia sana kwa hili walai. Mwingine akaja akasema kwamba nimeumia sana maskini, pole sana ise Zai, pole sana ise. Anasema kwamba ukiona sehemu yoyote kuna chuki, basi jua zamani kulikuwa na upendo mkubwa. Kusema pole inatosha, sio shit kwa Bwana Ochu. Anasema kwamba wanarudianaga hawa, pole sana ise mrembo wetu. Mwingine akaja akasema picha ya 5 na ya 6 imenitisha zaidi. Anasema kwamba unaweza kuendelea kuishi na mtu mwenye uozo na ukatili. Anasema kwamba wa hali kama hii, anasema kwamba kwa uoga tu eti kuwa single mama.
Anasema hivyo sio kuwa single mama kunaogopesha zaidi kiasi cha kutothamini uhai wako. Mbona dada mwenyewe mtafutaji, ulikuwa na hofu ya nini Zai? Ulikuwa na hofu ya nini Zai? Da, pole sana ise. Pole sana. Nisingependa kuona mwanamke yeyote anapitia hali kama hizi kwa kuogopa eti kuwa single mama, na wala hauna sababu yoyote ya kukufanya uvumilie mateso yoyote haya. That is too much. Nimeumizwa sana ise. Maana na mimi nina dada kwamba na mimi nina dada nawaza yale wanayoweza kupitia na kukaa kimya katika mwamvuli wa ndoa. Anasema kwamba kiukweli nikitafakari mimi siwezi. Kwa sababu kwamba ndo mwanaume, anasema kwamba ndo wanaume walivyo, hakutakiwa kumvumilia siku ya kwanza alipompiga, pengine hayo yote asingetokea. Usiruhusu upendo wako kwake uwe ndo udhaifu wako. No, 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 no. Mwingine akaja akasema kwamba da, Joyce Kilia akaja akasema pole sana Zai kwa kuvumilia unyama mkubwa na ukatili kama huo wa kutisha. Nimeishiwa maneno. Nimeishiwa maneno. Na kweli ameandika ujumbe mfupi sana, wakati tunafahamu Joyce Kilia ambavyo waga anatoaga jumbe ndefu kweli kweli. Lakini hapa anasema nimeishiwa maneno. Huyo hapa mwingine akaja akasema kwamba Mwenyezi Mungu ni nini hiki? Anasema msichana mzuri hivi unamnyenyekea bwana koko, unamnyenyekea mbwa koko asoijua thamani yako. Na kuomba sana tena sana Mungu wa mbinguni akupe ujasiri wa kutoruhusu huyu mbwa kurudi katika maisha yako. Siku zote huwa najiuliza kwa nini watu wapole wanapata wanaume wabovu hivi. Akatage pale watu sijui akina nani marafiki zake sijui. Mwingine akaja akasema kwamba pole sana Zai mpenzi wangu, yote haya kuogopa kuwa single mother, kwa nini lakini? Mbona huu mzuri sana? You don't deserve this punishment my love. Na msione watu masingle mothers kwa wasema kwamba na msione watu masingle mothers mkawasema vibaya, mara maraya, mara sijui bora atengeneze kwamba mara maraya, mara sijui nini. Anasema bora utengeneze furaha yako, uonekane mjinga kwa usalama wako na mwanao. Usiishi kuangalia jamii itanionaje. Anasema kwamba inshallah Mungu atakupitisha katika hili. Haya bwana.